Rais Kikwete akisema Rais wa tatu wa Jamhuri ya Tanzania wakiwa pamoja na Rais Museveni ndio walikuwa katikati kulete tena uwiano na umoja wa nchi zetu za Afrika Mashariki. Ningependa sasa kumwalika Rais Benjamin Mkapa ambaye ni rafiki lakini pia ndio ako na ujumbe wa Rais Magufuli. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mama Margaret Kenyatta, marais wa Uganda, Rwanda, manaibu wa rais, mawaziri wakuu, naibu waziri wakuu, memba wa diplomatic corps na kadhalika. Rais Kikwete amezungumza vizuri juu ya uhusiano kati ya nchi zetu mbili na hasa mchango wa Rais Moi katika kuimarisha uhusiano huo na mashirikiano hayo. Rais wangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa dhati kabisa ametuleta sisi wawili kuthibitisha ukaribu, udugu na umoja tuliopo kati ya nchi zetu mbili. Lakini kabla sijasoma ujumbe wake kwa Rais Kenyatta, mimi niwakumbushe jambo moja tu. Nilikuwa rais wa Tanzania miaka 10. Katika miaka hiyo 10, miaka 7 nilikuwa nafanya kazi na Rais Moi. Kwa hivi kama alivyosema Dr. Ruto, pamoja na kwamba ni mzee wetu, lakini kwangu mimi alikuwa mentor wangu katika utawala na uongozi. Ndiyo sababu nilisema lazima nije na kupay tribute kwa uhusiano huo niliokuwa nao, lakini vile vile kushirikiana nanyi katika kumwombea apumzike mahali pema peponi kwa Mungu wetu ambaye alimpenda sana. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuma ujumbe ufuatao kwako katika Kiingereza na usoma. It was with great sorrow and sadness that I have learned about the demise of the former President of the Republic of Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi, on the morning of 4th February 2020. On behalf of the government and people of the United Republic of Tanzania, I would like to express my deepest condolences and most sincere sympathy to Your Excellency and through you to the government and people of the Republic of Kenya and to the Moi family for this great loss. The late former president was a true Pan-Africanist, great statesman, and his pivotal figure in the history of Kenya. Indeed, he will always be remembered not only for his devotion to serve his great country with diligence and commitment, but also for his contribution to the reviving of the East African community. The late Mzee Moi also played a major role in the promotion of peace and security in the region, as well as in defending the region's and continent's interests in the global arena. In particular, we in Tanzania recall with esteem the bonds of true fraternity and active solidarity which linked the late former President Moi and our country, as well as his firm determination to establish solid and exemplary relations between our two countries.
Therefore, during this time of profound grief, our thoughts and prayers are with the people of Kenya, with the Moi family, the bereaved family. May the Almighty God grant you strength, peace, and comfort. Dr. John Pombe Joseph Magufuli, President of the United Republic of Tanzania. Sina ya nyongeza ila kuitakia familia subira. Mungu alitoa, Mungu ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni.